Kwa hiyo nataka niseme kwa dhati, sisi wabunge tulioingia bungeni kwa mara ya kwanza pamoja na wabunge wengine ambao wamekuwepo hapa bungeni kwa muda mrefu, tunachukua nafasi hii kukushukuru Mheshimiwa Rais. Performance yako ya miaka 5 iliyopita imetubeba wabunge wote kwenye majimbo yetu, na bila shaka tumepata kula kupitia wewe. You just became a beacon of our victory. You became a reference of our victory. Ulikuwa ndio tofali la ushindi wetu. Asante sana Mheshimiwa Rais.
Leo katika bunge la 12 kikao cha 4, Rais John Joseph Pombe Magufuli amehutubia bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania mbele ya wabunge ambao wamekwisha kuapishwa, ambao miongoni mwao wakiwemo kina Josephat Gwajima, Tale Tale, Hamis Tale Tale, Mwana FA na wengine wengi, huku pia akiwateua mawaziri ambao alikuwa nao katika baraza la mawaziri. Yani hapa namuongelea aliyekuwa waziri wa mambo ya nje na ambapo pia anaendelea na kitengo hicho hicho Bwana Kabudi, pia na aliyekuwa waziri wa fedha na mipango, yani Dr. Philipo Mipango. Hao wote wameapishwa ama wameteuliwa na kiongozi mkuu wa nchi, yani Rais John Joseph Magufuli, kuendeleza ama kuendelea na nyadhifa zao hizo hizo na wizara ambazo walikuwepo before. Sasa leo wakati Dr. Magufuli akihutubia bunge wa Kawe kupitia Chama cha Mapinduzi CCM, yani Josephat Gwajima amekanusha ama amecrash, amemvaa Rais Magufuli pale Rais Magufuli aliposema ataruhusu maduka ya dawa za kienyeji kufunguliwa ama kuuza madawa hayo mitaani. Namnukuu Gwajima alichokisema, amesema Mheshimiwa Rais, umeongea mambo ya ajabu katika hotuba yako. Wakati unazungumza uliposema utaruhusu maduka yafunguliwe na dawa za kienyeji zianze kuuzwa, Mheshimiwa Anape akawa ananikonyeza, ananiambia inawezekana na nyungo za kuruka za wachawi zitaanza kuuzwa. Nikamwambia hapana. Yaani kumaanisha kwamba hiki kitu Bwana Gwajima ni kitu ambacho hakubaliani nacho. Ukiangalia yeye ni mtumishi wa Mungu ama ni mtumishi, yani mchungaji, na ni askofu pia wa Kanisa la Ufufuo na Uzima lililopo Ubungo, Dar es Salaam. Mbali na hiyo ya crash rais aliyepo madarakani yani John Joseph Pombe Magufuli, pia mbunge huyo wa jimbo la Kawe ameonekana kuwa crash wabunge waliopita, especially wabunge wa upinzani ambao yeye amewaita ni wabunge ambao walikuwa wamechoka. Nikimnukuu alichokisema, amesema wabunge wote ni majabari, hakuna mbunge mnyonge hata mmoja. Yani akimaanisha wabunge ambao wapo sasa hivi katika bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, bunge la 12. Amesema umewapeleka likizo isiyo na malipo watu wa VETA kwa sababu kutoka kaskazini mpaka mashariki wabunge wote wanafaa kwa ajili ya kuitumikia serikali yako. Akimaanisha kwamba amewapeleka likizo, akisema amewapeleka bila likizo, amewapeleka likizo isiyo na malipo watu wa VETA, namaanisha kwamba wabunge ambao walikuwa ni wa upinzani, hapo naongelea kina Zita Zuberi Kabwe, kina Godbless Lema na wengine, amewapeleka likizo bila isiyo na malipo, yani wameondolewa bungeni kupitia kura ama uchaguzi uliofanyika tarehe 28 Oktoba 2020, na akimaanisha kwamba sasa wabunge wote ambao wapo sasa hivi bungeni ni wabunge ambao wako tayari kuitumikia ama kulitumikia taifa la Tanzania na kuitumikia serikali pia ya John Joseph Pombe Magufuli. Watu wamekuwa na comment tofauti tofauti, nikipitia comment za watu wachache hapa kupitia kurasa ya Facebook Chef TV walipo, anasema huwezi amini huyu mchungaji sijui mwaka 2015 ndio alimshawishi Lowassa kuja Chadema na kumuunga mkono, ila ile video ya pilau ndio imemleta. Pia Watanzania ni jadi yetu kuongea kitu tofauti na ulichoambiwa kuzungumza. Anyways, umefurahisha maana kila mtu alicheka, but kumbuka wewe ni mchungaji na kanisani kwako wamo hao unawasema wamekwenda likizo bila malipo. Usijaribu kuwasaliti, wamekupa jina mpaka hapo ulipo sasa. Ole wako. Afu wachungaji mwachage tamaa, siasa za nini huku unaongoza wanakondoo wa Mungu? It means kazi uliokuwa nayo haifai da kwa kazi ulioomba sasa, da hatari. Lakini hizo ni baadhi ya comments za watu, lakini hapa ukirudi kidogo watu wamekuwa wakitofautisha sana, ama watu wamekuwa wakikalili vibaya kwamba siasa na uchungaji ama na utumishi wa Mungu ni tofauti. Hivi vitu vipo ama na vinaenda sawa kabisa. Na Kumekuwa na kauli tofauti tofauti, watu wakisema siasa ni mchezo mchafu sio na nini, lakini hao wazuri hawaingii kwenye siasa. Kwa nini wasiingie kwenye siasa? Siasa ni muhimu, siasa inagusa kila engo, inagusa kila mtu, yani sio uchumi, sio nini, sababu wao ndo wapanga sera, wao ndo wapanga kodi, sababu sheria zinapitishwa bungeni. Kwa wanasiasa hao hao ndo either wakuumize ama wakunyanyue. Pia mchungaji, ukiangalia watumishi wa Mungu kama kina Daudi walikuwa wafalme, wanatumikia nchi na wanatumikia Mungu pia. Kwa hiyo hivi vitu vinaenda pamoja. Tujaribu kutwist ama kuelewa kitu kidogo kama hicho. Mpaka muda na wakati mwingine, usisahau subscribe, like na comment hapa hapa kupitia hapa hapa Bill Media. Bye.